Dhahiri kwako, maneno haya yanaanza kuwa dhahiri kwako. Bwana anaanza kutembea pamoja na wewe, Bwana anaanza kutembea pamoja na wewe. Sasa kama ni mpango wa Mungu, watoto wake tuwe na furaha, hapendi kutuhuzunisha. Kwa nini basi watumishi wengine wa Mungu wamekuwa wakimpenda Mungu lakini wako katika maisha magumu, ambayo mpaka Sulemani katika Mhubiri 10 mstari wa 7 anasema watumwa wamepanda farasi na wana wanaenda kwa miguu. Kwa nini? Sababu ni nini? Sababu ya kwanza ni kwa sababu hatuombi. Yakobo anajaribu kutuambia katika kitabu cha Yakobo sura ya 4 mstari wa 2, mwatamani wala hamna kitu, mwaua na kuona wivu wala hamwezi kupata, mwafanya vita na kupigana wala hamna kitu, kwa kuwa hamuombi. Nisikilize vizuri mtu wa Mungu, kiwango cha chini cha maombi ambacho Yesu anakitambua, aliwaambia wanafunzi wake Petro, haujaweza kuomba na mimi hata saa moja dakika 60, haujaweza kuomba pamoja hata dakika 60. Angalia maombi yako. Nataka Mungu akutoe kwenye tabu yako, akutoe kwenye shida yako. Maombi unayoyaomba hata hayawezi kupenya dari ya nyumba yako, hata hayawezi kupenya dari ya nyumba yako. Yaani yanapoanza tu kupenya umeshamaliza. Yesu anasema haujaomba pamoja nami hata saa moja. Hampati kitu kwa sababu hamuombi. Umekuwa mvivu kwenye maombi, unaamini akili zako. Biblia inasema ziamini, lakini usizitegemee. Oh, tumia akili wala usizitegemee. Unamhitaji Mungu ili uweze kuwa na transaction, uweze kufanya miamara ya neema. Oh my Lord, my God. Wengine ni vipawa, mm-hmm. Ni karama, karama kubwa unayo, una kipaji kikubwa kwenye maisha yako, kipaji kikubwa, lakini kwa jinsi ulivyo na maisha yasiyo na maombi, oh, unazuiwa kiurahisi. Sikilize mtu wa Mungu, tuko kwenye dunia ambayo ina vita na wanasema survival for existence. Survival for existence manake wenye nguvu ndio wanaomiliki. Unapoendelea na uzembe uzembe huo, chale uzijui, hirizi uzijui, alafu nayo maombi huyajui, unabaki unaishi kawaida kwa hekima za kidunia, unaishi kawaida tu kwa elimu ulio nayo. Nataka nikwambie, huwezi ukavuka mpaka, huwezi ukatoboa. Ni lazima uwe na nguvu, uwe na spiritual backup. Spiritual backup. Umeamua kumtafuta Mungu, tafute Mungu kweli, mtu wa Mungu. Acha geresha, acha kuwa lazy. Yaani wewe ndio wakwenda ibadani umechelewa. Mungu huyu ambaye ndio unamtarajia kwa kila kitu. Mmepanga ibada saa 3, unaingia saa 4 taratibu, you don't care, haujali. Lakini kwenye interview, kwenye ibada, hata mtoko tu unaovaa, nguo unayoivaa, inaonyesha jinsi gani unavyomheshimu huyo unayemwendea. Mm-hmm. Sasa ona unavyovaa kanisani, umevaa jezi, umevaa nguo tu za ajabu ajabu, kwa sababu huna nidhamu. Ila kwenye interview unapoenda kufanyiwa usaili au kukutana na watu, unajua utokeje. Na nataka nikwambie, Biblia inasema Mungu yuko tayari kutusaidia na kutubariki, lakini hatupati kwa sababu hatuombi. Yes, that is the reason. Kwa sababu hauombi ndo unabaki kwa wa kawaida. Zaburi sura ya 4 na mstari wa 8. Zaburi sura ya 8, sura ya 2 na mstari wa 8. Uniombe nami nitakupa mataifa kuwa urithi wako na kabila za watu kuwa taifa zako. Mungu anataka tumwombe. Ukiomba yeye anakupa. Yakobo 4:8, nikaribieni mimi nami nitawakaribia ninyi. Kwa hiyo Mungu anataka uwe mtu wa maombi, uwe ni mtu wa maombi, tena maombi sio ya kawaida, maombi ya nguvu. Sasa basi, ukiwa ni mtu wa maombi, ndipo unaingia kwenye hatua ya pili au ufunguo wa pili wa kufanya miamala ya kiroho. Na maombi unayoyaomba ni lazima ujue nguvu ya kuteka nyara, nguvu ya kuteka nyara. Falme nyingi.